Mtaani Mukuru si wengi ambao wanajua kwamba ukiwa na mtoto mdogo ilhali ni mchanga kwa namna yote ile asiteseke nyumbani. Niko hapa Ruben Centre, nataka kutembelea kituo cha Fun and Feed Mukuru na nizungumze na baadhi yao watueleze namna gani, manake kuna watoto zaidi kama 100 ambao wanafaidika na mradi huu. Mimi naitwa Andenga Odinga.
Naitwa Bi Maureen.
B Maureen, hapa mnafanya nini hapa Fun and Feed?
Basically hapa tunasaidia watoto wale wenye wako Mukuru wasikae kijijini sana, kwa sababu watoto wakikaa kijijini wako very prone kupata vitu kama teen pregnancy, kuingia kwa madawa ya kulevya. Kwa hivyo hapa tunawaleta wa matime zisonge wakiwa hapa, wako engaged, time zisonge, at least wakienda kijijini waende kama wamechoka, at least kenye mzazi anaweza mwambia afanye, afanye na siku zikiendelea tu.
At least wako engaged.
Tunaleanga watoto kuanzia PP1, basically ni watoto kuanzia miaka 4 hadi miaka 14.
Coach, namna gani? Sababu ya corona mnasalimianaje?
Mzuri sana. Tunaenda up, then up, up, tunaleta up, tunaleta.
Alafu nashukuru, mimi naitwa Andenga Odinga na nafurahia kuona mradi ambao uko nao.
Yeah.
Kwa majina, labda kwa mtu ambaye hakujui tukutaje.
Naitwa Ronald Gideon Okoth, kocha wa rugby.
Mukuru rugby.
Yes, Mukuru.
Aliingia ni akili.
Najua iliingiani watu sana
Vipi? Aingia akili, manake rugby tunajua ni Ngong Road, Impala, Mukuru bana.
Ngong Road na vitu kama hizo Impala. Ndio maana tunataka, maana tunatumia rugby ku empower hawa watoto wadogo kujua pia watu wa Ngong Road pia wanacheza rugby.
Inakuwaje?
Na tunataka pia Mukuru toe mchezaji wa rugby. Hii mradi tumekuwa nayo kwa areas kama za Mathare, ambapo sasa Mathare tuko na wachezaji 7 wanachezea Kenya. Na ni so hii kutoka kutoa mabanda.
Kutoka mitaa mabanda.
Ambapo hii ya Mukuru hii ndio ya kwanza. Tunajaribu kutafuta talent na tukazinecha. Tunatumia rugby kuempower wale watu wenye mnafikiri wajiwezi na wanaweza.
Vijana wako naona umri mdogo, una target labda vijana umri mgani?
Mostly na target vijana wenye wako chini ya miaka 14 because hii ni mradi nataka kufanya kwa miaka 4.
Kwa hivyo ni long term.
Ni long term program.
Samaki mkunje angali mbichi. Tushaona mengi kuhusu Mukuru Fun and Feed Program, lakini pia hapa Ruben Centre kuna mradi mwingine unaojulikana kama Salama ambao unahusiana na vijana, hasa tunapozungumzia wakati ulimwengu unapambana na janga la virusi vya Korona. Nataka nione pale Salama Center tunapozungumzia maswala ya vijana, aidha wavulana ama wasichana, itakuwa namna gani? We twende tuone, au si? Na Salama Center inahusika na pakubwa sana na vijana. Tunazungumzia vijana wavulana na wasichana vile vile, hasa tunapozungumzia wakati huu wa janga la virusi vya Korona, ni wengi ambao wanapotelea mitaani, aidha kwa mihadarati, muona vijana vidogo vidogo, visichana vishatiwa mimba, mambo kama yale tunapozungumzia katika mtaa mabanda wa Mukuru ama nchini Kenya kwa ujumla, tutajilindaje kuhusiana na mambo kama haya? Hapa Salama Center nazungumza naye mkubwa wa Salama Center ambaye ni Bibi Anet Kileo.
I'm the administrator at Salama Center, and this is a youth project that is an initiative of Cities Rise, who their main aim is to advocate for cities to create environments where young people can thrive, so where their mental health is not at risk, where they're healthy and they can thrive generally. Yes, so Salama Center is born out of that idea, and this is a safe space.
Lakini maishani, jinsi anavyotueleza, lazima kuwa na changamoto. Baadhi ya changamoto ambazo mtaani Mukuru labda hapa wafanyikazi wa Ruben Centre, aidha Fun and Feed ama Salama Center, wanahusiana nayo ni kama zipi?
The young people here compared to other places are more, yani wamefinyilika sana compared to other, exactly, one way or the other.
They've been oppressed in one way or another.
And I think also the environment doesn't do them a lot of justice as well. So they resign to the status quo. If it's just whether you finish school or not, you just come sit around and continue doing the things that other young people do. And then the other biggest challenge for us has also been Reaching out to them. And then, for us, we came with the message of mental health. And mental health, as you guys know, has not been very well received, especially in Africa. When you say you have a mental health issue, you're considered weak.
Ama mwenda wazimu.
So, ama mwenda wazimu, you see such terms, but it's not, that's not what it is. There are mental health issues and they are valid and they need to be addressed. So just breaking that stigma as well. And then the other thing also, it's been also difficult for us to wedge through the wall that has been created by other NGOs that have worked with the young people here. Because I think for most of them is whenever they engage the young people, they always pay them, even when they're the ones giving them value. So you realize, for us, our model is not about paying the young people to come attend things.
So the ideas is all about pesa, pesa, pesa.
Yes. So that has been a hard one to deal with, when...
Namna ndivyo jinsi mambo yalivyo hapa Ruben Centre. Baadhi ya miradi ambazo zile tumezizungumzia ni kama vile Fun and Feed na pia vile vile Salama Center. Tembelea kituo cha Ruben Centre ili usaidike. Usimwache kijana, mvulana ama msichana ama mtoto mdogo ateseke. Mimi nimekuwa wako Andenga wa Odinga.